Naomba nisikilize. Huku imeshashindikana. Huyu ndo ameshanibana hapa na funguo ameshachukua. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa kuja huko tena. Kwa hiyo angalia chochote hapa ambacho kitafaa kula wewe kula, mimi na tutaonana kesho.
Mambo gani haya?
Umeshamalizana naye?
Yeah, tayari.
Usiniambie tena tatizo, yani neno lolote usiniambie kuhusu jamaa yako. Tutakorofishana. Unanijua.
Sawa, naweza kuendelea.
Una uhakika na unachokisema?
Madam, vitu vingekuwa vya kwangu nisingehangaika kukuita. Mpaka nimekuita hivi vitu si vya kwangu. Na jana usiku kabla sijaenda kulala nilihakikisha kwamba kila kitu changu kipo sawa, kipo mahali pake. Nimeshangaa asubuhi kulikuta ili box hapa na ndio maana nikakuita.
Sweetheart.
Yes.
Sorry. Wewe tupishe.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo. Ai. Mipango yangu yote mmeshaiharibu. Nimeshajua ambacho nanitia wife kabla hata kusema chochote. Jana usiku nilipokuwa narudi nilichukua zawadi. Sasa nikanyata nikaja nikaificha hapo kwenye kochi. Target yangu nikiamka asubuhi niichukue, ukishaoga kabla hujatoka nikufanyie surprise. Sasa nashangaa natoka hapa nakuta tayari imeshafunguliwa. Nani kwanza kaitoa?
Dada ameniita amesema kuna mzigo uko hapa. Na mimi sikuwa najua chochote. Alafu isitoshe sweetheart, hii chupi mimi hainitoshi. Wewe unanijua vizuri. Tumeishi kwa muda mrefu. Unajua size yangu. Hii kweli? Au ulikuwa umemletea mdada?
Oh, shut up wife. Maneno gani unazungumza? Nawezaje kununua zawadi ya siri kama hii alafu nikampa dada wa kazi? Emkuwa na heshima basi. Unafikiria akisikia hayo maneno na jinsi anavyo na heshima atanichukuliaje? Hii zawadi nilikuchukulia wewe, that's my target. Naikumbuka vizuri. Sasa no. Jamaa kabadilisha bwana. Haikuwa hii, kabadilisha. Nafikiri kuna misplacing kaifanya hapo, kaweka kitu kingine. Wife, mimi naijua size yako, siwezi kuchukua kitu kama hiki. Ah, shit. Okay, akijaribika kitu. Sorry. Cha kufanya, mimi nitairudisha hii alafu nitachukua ile ambayo nilikuwa nimekuandalia wewe.
Una uhakika?
Yes. Nilikuchukulia kabisa, ilikuwa very special, alafu ni nzuri. Sio hii cheap. Ah, huyu jamaa kanipiga.
Hebu nilete. Acha tu nikaiweke ndani. Iwe tu kama kumbusho. Maybe inaweza nikakonda hapo baadaye. Asante.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Jordan, unakaa tena?
Inanikunja inanipinda
Nenda kabadilisha fulana tuondoke.
Suji, mimi naomba hii safari nisiende tu.
Kwa nini?
Kiukweli sisikii vizuri kabisa. Natamani nipate muda wa kupumzika.
Unajua Jordan, toka jana mimi sikuelewi. Nakuona unajisonya, huna furaha. Kwa nini?
Kiukweli nilikuwa natamani nipate muda tu nitulie tu kwa sababu siko sawa tangu asubuhi. Baada ya kupigiwa tu simu, kuna simu imenichanganya sana, kwa hiyo imenifanya nimetoka out of mood. Nilikuwa natamani nipate muda nitulie tu peke yangu, huenda nikawa sawa. Kwa nipe muda, jioni nitakupigia.
Mimi si ndio tulizo la moyo wako? Na mimi si ndio nitakaye kutuliza? Sasa kama simu imekuchanganya, sasa mimi ndio nitakaye kufariji. Mimi si ndio mkeo?
Sasa mimi na wewe tutapumzika tukiwa wawili ndani. Na mimi ndio nitakaye kuliwaza. Eh? Twende ndani tukapumzike Jordan.
Ano. Mimi nahitaji nipumzike hapa. Kwa hiyo wewe nenda hiyo safari. Ukirudi mimi nitakuwa tayari niko poa. Tutawasiliana.
Jordan, kumbuka tuna siku tatu mimi na wewe za kupumzika. Tumeanza jana na leo tunaendelea. Kama unasema haujisikii vizuri na hauwezi kutoka, basi twende zetu ndani tukapumzike mpenzi wangu. Shida iko wapi?
Basi ni bora tu twende kwako.
Haina shida. Kabadilishe nguo tuondoke.
Mimi sidhani kama ina haja ya kubadilisha nguo. Nitanunua tu fulana mbele kwa mbele kwa sababu hata hivyo hii sijaichafua sana kwa sababu jana sijatoka jasho. So twende tu, nitanunua fulana nyingine huko.
Haya, tuondoke.
Washenzi wakubwa nyinyi.
Ah, Feti.
Yaani mnataka kutoka, mimi nikae ndani humu toka jana asubuhi mpaka leo sijala kitu chochote. Hivi wewe Jordan una akili kweli wewe?
Feti.
Feti nini? Feti nini? Alafu hapo mnapanga eti muende au kama mkakae siku tatu. Mimi nikae humu nife. Ni yenu mnataka mniue au?
Fatuma, hiki ninachokiona mbele ya macho yangu ni kweli au naota?
Wala uote shoga yangu, ni kweli kabisa. Jana ile asubuhi ulivyokuja nilikuwa na Jordan hapa. Lakini kwa heshima tu na taazima, shoga yangu usijue. Mimi nikafanya nini? Nikatoka nikupishe. Mmetoka asubuhi mpaka usiku nimekaa bila kula. Leo mmerudi tena eti mnapanga siku tatu mkae. Sio kweli. Acha tu ujue shoga yangu. Mimi nipo na Jordan.
Ina maana unataka kuniambia Fatuma wewe unatoka na Jordan?
Ndio.
Fatuma, unanisaliti mimi?
Ndio.
Mimi unanisaliti kweli?
Ndio hivyo hivyo.
Hivi unaweza ukanisaliti mimi wewe? Mimi unanisaliti kweli? Wakutembea na Jordan, mimi unanisaliti mimi? Mimi nitakuua. Fatuma nitakuua ujue. Fatuma, nitakuua.
Suji, watu utaita watu.
Fanya nini? Suji nini? Suji nini? Suji nini?
Suji, subiri basi.
Suji nini?
Subiri basi Suji. Sasa nini hichi unachokifanya kweli?
Unajua Jordan nitakuua.
Ngoja basi.
Jordan nitakuua.
Mimi mke wangu nisamehe.
Umezidi malaya. Umezidi malaya.
Basi mke wangu, basi. Basi.
Nitakuua mimi.
Basi mke wangu.
Kama kuniita mkeo. Kuanzia leo mimi sio mkeo. Mbwa wewe. Mjinga mkubwa wewe.
Basi mama, basi. Basi Suji. Suji. Usiondoke basi. Suji.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Mati? We Mati, bado tu.
Ndani kwa ndani natembea
Kase na wewe nisijiandae.
Ah, we bwana unachukua muda sana. Kwani hauchelewi kurudi au?
Ah, unajua leo naenda kwenye ile biashara yangu eh? Maana yule mtu nilomwacha alikuwa anatuma hela vizuri, lakini hii wiki ya pili sasa hatumi hela ninavyotaka. Kwa hiyo nataka niende kule, kama vipi bwana nimbadilishe tu, nitafute dada mwingine. Vipi lakini na wewe? Ulinyoa vizuri sasa tena na mawigi?
Bwana wewe jana si umeona manyanya alivyonishushua? Hey, yani mwenzio hadi naona aibu kutembea hivi mtaani.
Hamna bwana Kase. Kwa hiyo usijiachie kwa sababu ya manyanya. Sasa manyanya kwani anakusaidia nini katika maisha yako eh? Basi sawa, umemsikiza manyanya, hata mimi rafiki yako nisikilize. Kwa hiyo mimi nikudanganye? Nawezaje kukwambia kitu ambacho cha uongo wetu hujapendeza wakati umependeza? Usimsikize manyanya shoga yangu. Ule ulikuwa mtazamo wake tu, lakini sio uhalisia. Wewe nywele umenyoa jana tu, leo hii tena uanze kuvaa na mawigi. Hebu achana na hayo mambo.
Kwa hiyo nimependeza kweli?
Kweli shoga yangu, yaani umependeza, yani
Haya. Sasa mbona unacheka sasa na wewe?
hamna kasi, sio kwa ubaya. Lakini nikikumbuka yale maneno ya kaka Manyanya, basi nabaki tu nacheka.
Unanichanganya tu nalivaa.
Ah, hamna, usivae.
Mimi nalivaa bwana. Mimi nimevua vizuri tu afu unaanza kunicheka. Ah, sitaki.
Bwana Kase, hapana usivae.
Hapana, kwa kweli nitatoa huko mbele ya safari.
Si nimekwambia sio kwa ubaya, lakini shoga yangu.
Nije nikusaidie?
Ah, hapana. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Vipi, mbona leo umechelewa hivyo?
Unajua mambo ni mengi.
Ah, vipi habari za nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje na mumeo?
Wewe acha tu.
Mbona kama vile kuna kitu ambacho unataka uniambie alafu una sita sita.
Hivi unajua kwenye haya maisha kuna vitu vinatia stress sana. Huwezi amini huyo mume wangu. Toka jana mpaka leo hii hajarudi nyumbani. Kuna vitu tu alifanya, alirudi na mchele na maharage kwa ajili, yani kuna vitu tu alifanya, yani karudi na mchele na maharage kumbe kakopa dukani. Na lile deni limenirudia mimi. Na kwa sababu amejua amezingua nyumbani, kwa hiyo ametoroka. Mpaka leo hii hajarudi. Yaani wewe acha tu, ni mitihani.
Tu? Pole sana. Na labda umejaribu kutoa taarifa sehemu yoyote kwa ajili ya usalama?
Nikatoe taarifa tena. Huyo saizi atakuwa yupo vilabuni huko kwenye mapombe yake. Itakuwa anajitafuta huko, nirudi nikaombaje msamaha. Maana anajua hapa nikirudi mke wangu hawezi kuniacha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa siwezi kumtafuta. Hayo mambo nilishafanyaga zamani huko, nimehangaika sana. Kwa hiyo sasa hivi nimechoka, sio tena kumtafuta wala nini.
Sawa sawa. Sawa, wewe jaribu kufanya utaratibu wakati mwingine unajua taarifa pia ni muhimu sana kwa mtu kama huyo. Alafu labda tu kingine nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unatakiwa pia ujipe moyo sana katika haya ambayo unayapitia. Unajua kuna maandiko fulani pia huwa napenda sana pia kujifunza na huwa yananipa funzo kubwa sana. Yanasema hatimaye kuweni hodari katika kuzipinga hila za shetani na ule mwovu shetani, na kaeni mbali na dhambi na dhambi itajitenga nanyi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kumwamini Mungu na kuendelea kumwomba Mungu. Hiyo ndio silaha kubwa kwenye maisha yako. Hicho ni kipimo tu cha imani. Kwa inatakiwa usimame katika nafasi yako wewe kama mwanamke ndani ya familia.
Nitajitahidi, maana kama kuomba naomba sana. Nitajitahidi kusali labda.
Hutakiwi kukata tamaa. Kumwomba Mungu inatakiwa muombe Mungu katika siku zote, kwa sababu ni wengi pia wanaomba Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba yeye huwa anajibu kwa wakati. Na sikio lake si zito sana wala lisiweze kusikia, linasikia sana. Ila ikifika wakati basi Mwenyezi Mungu anaweza kujibu maombi yako. Hicho ndio cha msingi.
Unaonekana una akili sana. Asante.
Sawa.
Karibu.
Nashukuru sana.
Sasa hapo ngoja mimi nikukimbie. Iko kombe ndakuja tukuchukua.
Ah, sawa. Haina shida. Haina shida. Karibu sana.
Asante.
Kuwa huru hapa nyumbani.
Haya.
Haya.
Baadaye.
Haya, sawa. Mungu akubariki sana.
Nilipotoka kazini nilikuwa nataka niende nyumbani moja kwa moja, lakini huwezi amini nimeshindwa kabisa, kwa sababu njia nzima niliyokuwa natembea ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa na kumisi ile mbaya. Ndio maana nikasema lazima nije nikuone kwanza, alafu ndio niende nyumbani.
Najua sana kama umenimiss na nimefurahi umekuja. Aya, niambie, huo miss kwa kitaalamu unaitwaje?
Pole. Yeah. Kwa hiyo hali ya kukumisi kitaalam tunaita missing mtekenyo, ambao kuna missing mpapaso na missing mtekenyo. Sasa hii missing mtekenyo ni ile hali ambayo unapokuwa mbali na mwenza wako unaona kama kuna vitu vinakutekenya tekenya hivi, vinakutekenya tekenya kwenye ubongo na kamoyo wako.
Ila Manyanya bwana, unanichekesha.
Mati. Manyanya. Mati, unatembea na Manyanya? Mati. Mati, wewe kunifanyia hivyo kweli? Manyanya. Manyanya, naomba usinyamaze, nimekuona kwa macho yangu Manyanya. Sikiliza nikwambie ukweli Manyanya. Mimi ndo nimeanza kupenda kabla ya Mati. Kwani Mati hujamwambia? Kaka Manyanya, mimi nimeacha kila kitu kwa ajili yako Manyanya. Nimebadilisha mfumo wa maisha yangu kwa ajili yako Manyanya. Nimemwacha mwanaume wangu kwa ajili yako Manyanya. Nimenyoa hadi nywele zangu Manyanya kwa ajili yako. Manyanya kwa ajili yako Manyanya. Mati, niachie Manyanya wangu. Mati, mbona mimi nampenda Manyanya? Mati, unajua wewe. Mati, rafiki mbaya. Rafiki mbaya Mati, wewe ni nyoka. Mati, ulikuwa unanishauri. Unasema hutaki wanaume Mati, si wewe? Mati, si ni wewe lakini imekuwaje Mati? Mati, wewe unachukia wanaume. Unampendaje Manyanya sasa? Unaanzaje? Niachie Manyanya wangu. Haki ya Mungu Manyanya, nitakufa. Nitamfuata baba wangu Manyanya. Mati. We Mati. Mati unajifanya mjanja. Wataba wa matondo na temu ya mbula. Mati, sitakuacha salama. Kaka Manyanya. Kaka Manyanya, nakupenda Manyanya.
Mami, haya unaosema yana ukweli wote.
Jamani, si unamsikia mwenyewe anazunguka huko anayoongea. Ni kweli.
Ina maana hii ndio sababu pia ulikuwa hutaki ajue kuhusu mahusiano yetu.
Mimi nilikuwa tu sitaki ajue mambo yangu. Lakini kwa sababu mwenyewe kaamua kuyapekua mpaka ayajue, basi mwache tu ayajue. Mbona hivyo?
Nimejisikia vibaya sana kusikia hivyo.
Achana nayo mambo. Baby.
Naam.
Kwani bado unayawaza maneno ya Kase?
Yamenifanya najisikia vibaya sana. Yaani najihisi kama mimi ndo nimeenda kuwagombanisha kwenye urafiki wenu.
Bwana, hebu achana nayo mambo. Mbona mimi nimelia sana, nimeteseka sana. Alafu hii ndo dunia. Yaani haipo fair. Ili mwingine acheke, inabidi mwingine alie.
Itabidi tu niende nyumbani kwanza, au mambo mengine yataweka sawa.
Sasa Manyanya unaondokaje? Alafu mimi unaniacha na nani? Unaona kabisa ukibonge alivyochafukwa. Sasa akinipiga je?
Hamna, wewe pumzika tu. Mimi siwezi kulala hapa. Unajua kabisa kuwa nimeacha mke. Kwa ngoja nikapumzike, kesho asubuhi mapema mimi nitakuja.
Lakini sawa, kwa sababu najua unipendi wewe nenda tu. Sasa unampenda mkeo, mimi unijali. Unataka mimi nipigwe? Sawa, acha mimi nipigwe. Sawa, wewe nenda.
Hasa masuala ya kutokukujali, kutokukupenda kwa sababu tu ya mimi kutokulala hapa leo.
Wewe nenda tu, haina shida. Nenda, niache tu, mimi nitajua mwenyewe jinsi ya kupambana.
Lakini mami, mbona nifundisha tabia za ajabu? Mimi tangu namuoa mke wangu sijawahi kulala nje hata siku moja. Kwa nini unafanya hivi sasa?
Wewe hujui tu kama wewe ndo mlinzi wangu. Haujui kama mimi nikiwa na wewe ndo nakuwa salama. Lakini sawa, wewe nenda.
Mbona umekasirika? Ah, siendi basi.
Eh?
Siendi. Umelizika.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.